Inawezekana Irene Uwoya anakuja na kanisa lake ama kwa sasa ni mchungaji, kutokana na hichi ambacho amekiposti. Ameposti hapa logo ya kanisa inaonekana, na kanisa hilo linaitwa Friends of God Ministry. Lakini pia kwenye caption ameandika Baba nimeitika. Kuna wengi ambao wamekuja kucomment hapa. Hawa followers wake wameonesha pia kupenda kitu ambacho Irene Uwoya amekiandika kwamba Baba nimeitika, kwa sasa niko tayari kukutumikia. Amekuja huyu anasema Zumaridi mpya mjini. Amekuja pia huyu ameandika kwa kusema hongera sana mtumishi, hatimaye umepokea simu yake, I trust in you. Mungu akuongoze vyema na kondoo wako. Yeye amemaliza hivyo. Huyu anasema amen, hatimaye umeisikia na kuitika sauti ya Mungu, akamtagi Irene Uwoya. Huyu anasema kila raheli mama mchungaji, naja kupokea neno. Huyu anasema na kuelewa, mwingine anaweza kuona mzaha lakini mimi naelewa, and I thank God for you, na kuombea nami nipo njiani, bless you. Au sio bwana? Yeye ameandika hivyo. Anasema Mungu ni mwema, safi sana, hatimaye umeamua kutii Irene Uwoya, Mungu akutangulie. Huyu anasema mama mchungaji wangu. Huyu anasema ongera, Bwana wa majeshi akalisimamie hili kusudi mapenzi yake yaonekane, neema ya Kristo iwawezeshe na watu wakaione nuru yenu njema, wamtukuze aliye juu. Huyo ameandika hivyo. Huyo anasema kanisa lako liko wapi, nije kusali Jumapili hii? Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyo anasema just know umetangaza vita ila Mungu yupo upande wako, no turning back. Yeye ameandika hivyo. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kimewekwa na Irene Uwoya, lakini wengi wameonesha pia kupendezwa na hichi ambacho Irene amekisema. Huyu anasema chechi yako iko wapi? Sunday tukuje kwa ibada, mapepo yatutoke ya uzinzi. Yeye ameandika hivyo. Huyu anasema kwa kweli Mungu anawajua walio wake, hata utende maovu mengi, Mungu kama amelikuchagua ni amelikuchagua tu, au sio bwana? Huyu anasema Mungu akabariki. Kwa hiyo ndio hivyo, Irene Uwoya wenda akaja na kanisa lake, lakini pia ameitikia wito wa Mungu kutokana na hichi ambacho amekiandika, Baba nimeitika. Tuambie kwenye comment iwapo kama Irene Uwoya akafungua kanisa lake na sasa akawa mhubiri ama mchungaji. Nini hasa comment yako tuambie hapo, na upi hasa mtazamo wako. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.